Yes, bwana, tupo na Steven Mapunda hapa kwa ajili ya kuweza kuchambua soka. Eh, bwana vipi?
Bwana poa, mambo mengine vipi?
Mbona kama unaonekana una unyonge, una furaha kwa mbali?
Mimi bwana ni nafurahia mpira na siku zote huwa napendaga sana matokeo ya kwenye mpira, jinsi ambavyo watu wanavyopata stress, basi mimi ndo furaha yangu. Yeah.
Bwana, tuwape Simba Sports Club maua yao.
Of course. Yeah, wamefanya vizuri.
Kongole kwao.
Walistahili. Yeah, kongole kwao, makofi mengi ya kutosha.
Furaha muda mrefu.
Yeah, walikuwa wanaitafuta furaha ya muda mrefu, leo wameweza kuibuka na furaha hiyo, na naamini kabisa katika bandari pale ya Dar es Salaam kuwapokea shamla shamla patakuwa patoshi. Wamefanya kile ambacho walikuwa wanastahili kufanya. Yeah.
Sawa, anyway, tuanzie hapo kwanza. Tuanze kwanza kwa mwamuzi. Watu wanalalama hasa mashabiki wa Yanga kwamba mwamuzi hajachezesha fair sana, hasa kuna rafu ambazo zilistahili kadi na haikutolewa kadi.
Kiukweli kwa mimi mwamuzi kutokea Kenya sina mashaka naye kwa the way alivyoweza kuhandle mchezo. Ameuchezesha mchezo vizuri kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe pia nilipokuwa naangalia baadhi ya matukio, ni kweli of course kuna matukio ambayo alikuwa anastahili kuweza kupewa kadi. Tunaona Damaro Camara anafanya madhambi mara mbili kwa kujirudia, apewi kadi, lakini pia aliweza kuwa na uvumilivu mwamuzi wa kuweza kushikilia ile takwimu yake isije kuweza kutafuka. Na unakuja kuona Simba nao pia wamefanya madhambi, Kibabage kafanya madhambi, unaona Kagoma kafanya madhambi, Maodo Kante kafanya madhambi, Pacome Peodoh Zouzoua kafanya madhambi, lakini hao wote hakuna ambaye aliweza kupatiwa kadi, na ni kadi iliyokuja kutoka ni kadi moja tu ambayo tena imekuja kutoka katika 120, kadi ambayo alikuja kupewa Prince Dube kwa alafu ambayo aliweza kuifanya dhidi ya Elie Mpanzu. Lakini ukiangalia foul ile aliweza kuifanya, refa hakuwa na lengo la kwenda kutoa kadi, alikwenda kutoa kadi baada ya Prince Dube kwenda kuprovoke kwa mwamuzi. The way alivyokuwa ana shout kwa mwamuzi, ndipo mwamuzi aliamua kujilinda na kuweza kumpa kadi, kumwambia kwamba sasa elewa kwamba hapa ndani kuna Pilato ambaye yeye ndo anatafsiri sheria zote 17 za mpira. Na ndio kadi ambayo ilikuwa imetoka, unaona ni kadi kabisa ilikuwa iko sawa bin sawia. Kwa upande wa mwamuzi mimi sina mashaka yoyote, ameweza kuamua fair, na hata penalty ambayo alikuwa ameitoa ni clear penalty, na isingekuwa penalty mimi ningekuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kulalama haki imeweza kuminywa. Kwa hata penalty ambayo ilitoka ilikuwa ni penalty ambayo iko clear kabisa. Lakini kuna matukio kama mawili hivi ambayo yalikuwa yametokea, lakini hii shida haikuwa kwa mwamuzi wakati, ni line 1 aliweza kuamua ndivyo sivyo. Ukiangalia tukio la offside ambalo lilitokea kipindi cha kwanza la Maxi Mpia Nzengeli, haikustahili kuwa offside, alikuwa onside, lakini mwamuzi aliweza kunyosha kibendera na kuweza kuwapa faida Simba, ile haikustahili kuwa offside. Lakini pia kuja kuangalia tukio la pili tena, second half pia tena ikawa imepigwa ikawa offside kwa upande wa Laurindo Aurelio Depu, ni line 2 naye pia alienda kukosea kwa kuweza kuwapa faida Simba, na isipokuwa Yanga waliweza kukosa faida hiyo kwa kuambia kwamba walikuwa katika eneo la kuotea. Lakini all in all ni kwamba mwamuzi alikuwa yuko fair na aliamua mpira uchezwe pasipokuwa na lawama za kadi kadi, na kama ingekuwa ni hodari wa kuweza kutoa kadi, inawezekana kabisa jana kulikuwa na red card, kwa sababu Simba wamefanya makosa ya kujirudia, Yanga wamefanya makosa ya kujirudia ambayo yote alistahili kuwa na kadi za njano, na kama unapata kadi za njano mbili, tafsiri yake unakwenda nje ya mchezo. Kwa yote katika yote, kwa upande wa mwamuzi sina cha kumdai, amekuwa fair kabisa, na tukio kubwa na muhimu na gumu la kuweza kuamua penalty dakika ya 19 ya dakika za nyongeza 119 dakika za nyongeza, anakwenda kutoa penalty ambayo walistahili kuipata Simba Sports Club, ambapo kama mwamuzi angekuwa anahitaji yeye kuweza kubalance matukio anaweza asingetoa ile penalty, lakini kwa sababu aliweza kusimamia sheria 17 za mpira anakwenda kutoa penalty. Ile ilikuwa clear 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 penalty.
Waamuzi wetu wana cha kujifunza kina Arajiga.
Of course, kitu ambacho kinaonekana hapa ni mwamuzi ambaye hata kule Kenya tumeona wachezaji kadhaa wa zamani ambao sasa hivi ni makocha wamemlalamikia mwamuzi huyu wakiwa na mashaka. Mi nafikiri kwamba Afrika tuna kasumba ya kupenda timu zetu. Kwa hiyo unakuta hata waamuzi na wenyewe pia wanakuwa na mapenzi. Yawezekana kuwa neutral kwa refari kumeweza kumbeba na kutoweza kubezi upande wowote ule kwa sababu yuko neutral, na kama angekuwa ni Mtanzania yawezekana dabi ingekuwa na malalamiko mengi. Mimi nafikiri ni mapema kusema kwamba wakina Arajiga wana mengi ya kujifunza kwake, kwa sababu Arajiga ni Mtanzania, Arajiga na mapenzi na timu yoyote katika hizi, ingawa tufahamu ni timu ipi hasa, lakini tunaamini madam ni Mtanzania lazima atakuwa na DNA kati ya hizi timu mbili mojawapo, Kayoko, Elsasi na wengineo wengi ambao inawezekana kabisa wao pia wanasukuma pia na mapenzi. Lakini kocha huyu ambaye refari huyu ambaye amekuja amekuwa yuko neutral, na hii imeweza kumsaidia kuweza kufanya maamuzi pasipo kuangalia mapenzi yake yameelemea wapi, pasipo kubalance matukio. Tunaona kabisa imetokea penalty na amekwenda kuilaza penalty. Ukimwangalia ukifuatisha, wanasema lips bam ya captain wa timu ya Yanga, Bakari Nondo Mwamnyeto anamwambia refari, zimebaki dakika 2 kwenda mpira kuisha, unawapa penalty dakika 2. Refari akasema no no no, ilistahili kuwa penalty na hii ni nini? Ni penalty. Kwa hiyo hii unaona ni ujasiri wa hali ya juu. Kwa hiyo mimi nakuwa wa mwisho kuamini kwamba wakina Arajiga wanaja kufunza kwake, ila tu watajifunza kwake kwa kuweza kusimama katikati, kuwa neutral. Lakini katika vitu vingine hisia inakuwa ngumu sana mtu kuweza kujifunza.
Wanasema wana Simba, hasa msemaji, kwamba dabi yoyote ingechezeshwa na marefa ambao sio Tanzania, Simba angeshinda. Unakubaliana na kwenye hili?
Sasa hapo hapo tunakuja kwenye numbers. Numbers zinakataa paka sasa hivi ni asilimia 50 kwa 50 Simba na Yanga. Mechi ya mwisho ya ligi kuu kuamua nani bingwa ilichezeshwa na marefa kutoka Egypt, na Yanga alikuwa mshindi wa ile mechi, alishinda goli 2-0 na aliweza kuchukua ubingwa. Anachukua data kutoka wapi? Takwimu anaitoa wapi kwamba wakichezesha wageni Simba anakuwa anashinda kila mechi? Kwa hiyo mpaka hivi sasa mechi mbili zimechezwa na marefa wa kigeni na Yanga ameshinda mara moja na Simba ameshinda mara moja. Kwa hiyo katika hilo mimi namkataa Ahmed Ally kwa sababu ameongea kitu ambacho kimekuwa katika hisia zaidi, katika furaha zaidi kuliko uhalisia. Uhalisia unasema kwamba Yanga ameshinda mara moja refa kutoka ugenini na Simba ameshinda mara moja refa kutoka ugenini. Tunasubiria mechi nyingine ambayo itachezwa Meja Isamuhyo ambaye refa pia atatoka nchini Morocco. Kuanzia hapo sasa anaweza akapata uhalali wa kusema kwamba marefa kutoka nje tunakuwa na faida zaidi, kwa sababu atakuwa na sababu ya kujitetea kwamba tumecheza mechi tatu, tumeshinda mechi mbili, tumepoteza mechi moja. Sisi ni bora zaidi tukichezeshwa na marefa kutoka nje. Lakini kwa sasa hivi ni mapema kusema hivyo, ila kwa Yanga wanapata faida, kwa Simba wanapata faida. Ila Yanga wakisema kwamba kwa faida zaidi, Yanga watakuwa na faida kubwa kwa sababu wameshinda magoli mawili na kwa bila, lakini wao wameshinda goli 1-0. Yanga wameshinda ndani ya dakika 90, Simba wameshinda ndani ya dakika 120. Kwa hiyo ukija kuangalia katika mpira mmoja mmoja, Yanga anapata faida, lakini kwa matokeo ya kiujumla wote wako sawa, wote asilimia 50 kwa 50. Kwa hiyo kwa Ahmed Ally katika hilo mimi naenda naye tofauti.